Kupiga marufuku chochote kile ambacho kitakuwa kinadhuru afya na kuharibu afya ya watoto wetu ndani ya Kilifi ama ya wazee wetu ama kina mama wetu. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Gavana Mung'aro. Tumekuwa na mazungumzo, tumeongea, na jana alitoa ile executive order kusema ya kwamba mogoka ndani ya Kilifi County marufuku. Na sisi tukasimama na yeye kwa hilo. Na si kusema tu tuandike ama atoe executive order ibaki hivyo. Hiyo ni sheria hivi sasa na ni lazima ifuatwe, na wale ambao bado wanapitisha pitisha, tumesema askari wetu wote wa national, timu yetu ya security hapa county na ile timu ya Mheshimiwa Gavana Mung'aro ambayo ni inspectorate hapa kwetu Kilifi County, watashika doria katika kila mipaka kuhakikisha ya kwamba mogoka hauwezi kuingia tena ndani ya Kilifi County. Na nataka niseme hivi, hakuna mtu atatutisha, HATUTATISHWA! Ati sijui nani anaenda kotini, ati nani anaenda kotini. Nataka niseme hivi, rais mwenyewe amejitokeza na hivi sasa aliyeshikilia usukani ni deputy president kupigana na pombe haramu, mihadarati na madawa ya kulevya. Wasahau ya kwamba mogoka ni haramu na mogoka unaongoza kwa kuathiri maisha ya wanadamu ama maisha ya watoto wetu kushinda kitu kingine kile. Kwa hivyo sisi tunasema vile wanavyopigana na mihadarati kule na madawa ya kulevya, hapa Kilifi County hata sisi tupewe nafasi ama tuungwe mkono na serikali kuu. Na mimi najua hilo ni lazima litakuwa linafanyika. Hakuna vile tutaruhusu wengine watoto walindwe, lakini ikifika Kilifi County watoto wasilindwe. Hii ni Kenya, watoto wa Kilifi ni wa Kenya, na tutahakikisha tumeshirikiana na Wakenya wengine kule Kiambu, kule Nakuru, kule Embu kupigana na mihadarati, madawa ya kulevya na mogoka ukiwa ndani. Kwa hivyo mambo ya kusema sijui nani ataenda kotini, mimi ndio ninakula mogoka na unaniathiri mimi. Nikisema sili tena inakuwa kesi kwa nani? Itakuwa kesi kwa nani? Kwa hiyo watu wasiangalie tu one aspect ya biashara kwamba wanatengeneza pesa, waangalie pia maisha na afya za watoto wetu hapa ndani ya Kilifi na pwani nzima kwa ujumla. Kwa hivyo sisi tunaungana kabisa mkono na rais na naibu wa rais kupigana na mihadarati, madawa ya kulevya na mogoka ndani ya Kilifi County. Na hatutarudi nyuma wala hatutatishwa. Tunaelewana eh?
Sisi nasi tunasema ya kwamba wakienda kotini kupinga mambo ya muguka, hiyo banning ya muguka, kusitisha kuuzwa kutumika kwa muguka hapa Kilifi, mimi mwenyewe nimesema kwamba nitaenda bure, nitaenda bure kusimamia ya kwamba hakuna muguka ambao utauzwa huku Kilifi. Watoto wetu nataka watapate kazi na hatutaki waharibiwe na watu wengine kuwaletea mihadarati, kwa sababu kwetu sisi muguka ni mihadarati. Karakara, tumeelewana? Na mimi naongea kama wakili wa taifa hili kwamba siku nyingi tumepigana na shida ya mihadarati, na ilianza kama mchezo tu, kwa sababu tulisikia Mombasa kuna mihadarati, Mombasa kuna sio wakali wao, vijana ambao wanatumia mihadarati. Tukakaa mara za Kamnarani, zikafika sokoni wote.
Hawa nanambia niongea kuhusu muguka, na nafikiri limeongelewa sana hii. Na mimi pia kama kiongozi nataka niseme naunga mkono ile hatua ya gavana kuweza kufunga mambo ya muguka hapa ndani ya Kilifi County, kwa sababu vijana wameharibika. Vijana wanatafuna muguka kuanzia asubuhi mpaka jioni, akifika nyumbani ziloni no doing. Na tunapata kufanya hivi. Kwa hivyo mimi naungana na viongozi wengine wote tukisema kuwa tunaunga mkono kabisa mambo ya muguka, na si muguka peke yake, hata miraa pia nayo ikiwezekana hawezi kufungia. We want a sober society, We want a mental stable society ili tuweze kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa taifa letu la Kenya hii.
Niko na mikutano kadhaa kumsikia waziri anamwambia mheshimiwa gavana kwamba mogoka unaharibu watoto wetu. Ni kweli wananchi ama si kweli? Mogoka waharibu ama hauharibu? Lakini nataka nishukuru kwa sababu kufikia leo huo mogoka kama wauzwa basi ni kinyume cha sheria. Lakini kusema ukweli, tumesema ama viongozi wamesema mogoka usiingie tena kaunti ya Kilifi. Na nataka niseme, wakati nilipokuwa naja huku nimeona magari mawili, ijapo hayakuwa yamejaza kabisa kabisa, lakini ilikuwa na kiasi fulani, yakikimbia tena yakienda, ni kwamba bado wanaingiza kuibaiba. Kwa hivyo serikali muhimize, ili kama tumesema mogoka isiuzwe tena, basi iwe mogoka kuanzia leo haita.
Head teacher Maembe Primary School. Head teacher Maembe Primary.
Makofi, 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 makofi.
Na kuangisekeza nokutiroma rinata rinaitwa kiwona.
Vitenge.